Okay? Unasema umeambia watu 10 biashara. Okay? Na umeniambia umewaambia kwa kuwapigia simu, umewaambia kwamba kuna fursa na kadhalika, sio ndio? Okay. Kwanza wale watu najua wengi hawajaelewa. Sio ndio? Wao wameelewa. Kweli au?
Hawajaelewa.
Okay, sawa. Hilo ni kosa ambalo watu wengi wanafanya. Watu wengi wanafanya network marketing, wanafanya biashara hapo kwenye kampuni, ila wanasema biashara hizi ni mbaya, watu hawaelewi, lakini wanafanya makosa makubwa sana katika namna ya kuelimisha hawa watu. Okay? Unapofanya network marketing, maana yake unaenda kumwambia mtu mwingine namna ya kuhusu fursa ya hiyo biashara. Unaenda kumpa business proposal au business presentation. Inabidi aone ile biashara inayofanya kazi. Kwa hiyo huwezi kumweleza kwenye simu kwa kumpigia. Hello, wengi wanafanya. Hello, kuna fursa nimejiunga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wakati wewe umejifunza hii biashara kwa kuhudhuria semina na kuangalia. Okay? Kwa hiyo unamnyima haki yule mtu ambaye unataka kumwambia biashara kwa sababu wewe unataka aelewe kama ulivyoelewa. Kwa hiyo unakuwa umeelewa wewe, lakini namna ya kumuelewesha yule mtu unafeli. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi ni nini? Ili uweze kuwasaidia watu wengi waweze kuelewa, lazima ujifunze kwanza kutumia vifaa kumwelimishia biashara. Vifaa. Okay? Lazima useti business presentation na yeye. Umenipata? Ukiseti business presentation, muelimishe juu ya biashara yote, aone picha kama za bidhaa, waanzilishi, ajifunze mfumo wa malipo unaofanya kazi, aonje bidhaa kama ipo, anuse kama ipo. Alafu mwishoni mtu ata make decision. Ataamua huyo mtu yeye mwenyewe. Au muite kwenye semina, aangalie yote presentation. Aiangalie, manake aone, okay, kama kuna safari, azione sasa hizo safari wanaofanya. Apate nafasi ya kuuliza maswali kwa kuangalia. Sio umenipata? Okay? Okay, tuko pamoja? Au tumia kama ni PowerPoint, ipo PowerPoint, mrushie ile PowerPoint aisome. Anaangalia, okay, kumbe ni kuna hichi, kuna hichi, okay, hivi anaona. Au video presentation nyumbani kwako au YouTube video presentation, aangalie. Watu wengi wanaofanya network marketing wanashindwa kuwaelimisha watu wao biashara kwa sababu wanatumia maneno mengi kuongea kwenye simu. Umenipata? Bila kuwapa nafasi wale watu ya kuiona biashara. Kwa sababu mtu anafanya maamuzi kwa kunusa, kwa kuona, kwa kusikia na kwa kugusa. Sio hivyo? Hivi vitu vyote vinamfanya mtu aelewe kuhusu biashara. Lakini unapomwelezea tu peke yake kama ulivyokuwa unafanya wewe, maana wewe mtu alikuwa anasikia tu peke yake. Haoni, maana hawezi kuona picha kubwa. Kwa hiyo anafanya maamuzi kwa limited information. Limited information. Yaani wakati wewe ulifanya maamuzi kwa total information. So, umeona tofauti eh? Kwa hiyo maana yake sio kwamba watu hawaelewi kuhusu network marketing. Ila either wameelezewa vibaya bila kupata picha yote kubwa. Kwa hiyo wanafanya maamuzi kwa limited information ambayo itakuwa ni limited vile vile ni decision. Ukimpa whole information atafanya the whole decision. Umepata point yangu? Kwa hiyo lazima mtu aone, lazima mtu aonje, lazima mtu anuse, lazima mtu asikie. Muhimu. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo wewe ukuwatendea wale wako. Kwa hiyo ukisema umeambia watu 10, kuambia watu 10 yani pale. Yaani pale ulikuwa unasema mambo ambayo unajisikia wewe vizuri. Nadhani watu wengi wanafanya network marketing. Na wapo watu ambao wananiangalia hapa sasa hivi. Unakuta yeye mwenyewe anaielewa biashara ya network marketing kwa limited information na ana make decision. Kwa sababu watu siku hizi watu short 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 clip reels kidogo tu nimeelewa tayari. Yani ajui taarifa yote, yani sekunde 30 amesha make decision. Sasa hilo ni ukitaka kumuelimisha mtu kwenye biashara yako, mpe taarifa zote, muonjeshe, mnusishe. Umenipata? Hapo ndipo inakuwa kitu kubwa. Ndio maana wewe ulifanya maamuzi mazuri. Kwa usishangae watu wengine wanashindwa kufanya maamuzi ya kufanya hii biashara kwa sababu wewe umewapa limited information. Kwa wapi watu, kwa bora umpigie mtu simu aje ukae na wewe wiki nzima, uambie watu 10 ambao umekutana nao, umeongea nao, au ambao wameongea video mpaka mwisho, kuliko mtu aliyeongea na watu 200 kwenye simu na maelezo kwenye simu. Hamna anachokifanya yule pale, anapoteza muda. Na hata kama mtu akisema hii biashara anafanya, hawezi kufanya kama wewe. Kwa sababu kumbuka, unapompresentia mtu biashara, unamuuzia biashara naye afanye. Sio hivyo? Sio umuelezee ajiunge tu. Umeelewa Robi mama? Umeitisha sana, nipe tano. Basi nimemaliza, nadhani wameelewa. Okay.